Habari zenu, mnaendeleaje? Kama kawaida, Daktari Wema. Tangu au nianze kufundisha madawa hizo remedy zenye mnaona nawafundisha kila wakati, sijawahi waambia hii dawa. Hii dawa hatari, hii dawa inakufanyia kila kitu. Sasa kuna wengi wenye napata wanalia kwa ajili ya mapenzi, kwa ajili ya ndoa zao, kwa ajili ya boma yao. Sasa nataka nikupatie dawa ya bure. Sasa hiyo dawa itengeneze at your own, not Wema's command. La, ya kwanza hiyo dawa, bwana anakutukana matusi kila siku, hamuelewani, unataka kuwe chini ya miguu yako, chenye unasema asikilize. Nataka usikilize hiyo dawa kwa makini. Upo, nitafutie mkia wa kondoo. Hiyo dawa hata mama yangu alishawahi tengeneza hiyo dawa. Yani unaona mwanaume anajeuri au mwanamke anajeuri, mkia wa kondoo na makamasi ya kondoo. Nitafutie huyo mkia, uweke mahali pazuri ukauke, changanya na makamasi ya kondoo, wekea yani huo mkia utaukaanga uugue, basi utwange unitolee kaunga, changanya na makamasi ya kondoo, wekea bwana kwa chakula. Hiyo dawa ifanye at your own, not Wema's command. Kila kitu kitakuwa chini ya miguu yako, lakini ukimchoka utakaa naye. Hakuna kumfanya mtoto wa mtu akawa hivi akawa kama zombi tena, baadaye ukaja ukasema Wema, mme wangu sasa hivi yani hanipei, yani nikiwa natembea naye yani sio mimi sasa hivi sio stake zake, nataka akae chini, atakuja kukuletea shida. Penye utaenda utaendana naye, chenye utamwambia atafanya. Ukitembea utatembea naye, ukikaa mahali utakaa naye, ukifanya hivi hivyo vitu vinafanyiwa kwa wale watu wanaotaka kuibia wanaume wa watu mali zao. Kifanye kivyako. Nimewaambia kwa wale wanaonipigia simu, mi mwanaume, mi acha nijiue, mimi nifanyeje? Tengeneza hiyo dawa, itakusaidia. Atakayeitengeneza ikashindikana, nitampea 200,000 ya Kenya. Yeah, that is 4 million Tanzania shillings. Mkae salama.